I give God all the glory and all the honor for loving us. So Pastor George, Reverend George, Jesus Winner Ministries, akileta neno. Today is the day that you're gonna get that which you have been looking for. Akatoa mfano wa aliyekuwa anatafuta punda asimpate, lakini akaelezwa kwamba kuna mtumishi wa Mungu mahali. It's good to take regard of the men and the servants, true servants of God in our midst. Pastor Reverend George, we celebrate you today. God bless you so much. God bless you. I've been touched so much. Nimeguzwa sana sana sana. And I want to pray, I think upate nafasi ya kuhudumu mchungaji George, upate nafasi ya kuhudumu so that you have your own airtime ya kuwa ukihubiri kwa Pendo TV. Well, sijui upate nafasi ya kuwa unahudumu kwa sababu una vitu ambavyo wanasema vitu lembe lembe, vitu vya kimbolea mbolea, vitu ambavyo ni vya kupigiwa mfano. Praise the Lord. Praise the Lord. I want to thank God so very much. Napenda kwa sababu mchungaji George kwa kweli alitupigia simu na akauliza kwamba kama ingewezekana tuje tuwe nao katika ibada, nasi tukasema hatukatai mwito na kile ambacho tumeitiwa, kama ni kitu cha kisawasawa, mbona tukikatae? Akatuita tuje tuwe pamoja naye, na ndio sababu nikasema kwamba kama ungependa kuwa pamoja nasi ama ungane pamoja nasi katika ibada, uwe mmojawapo, wewe ni mhubiri, ungependa tuje na tuwe pamoja nanyi. Kama nimepokea tu simu kutoka kule Shibale, wanaomba kwamba wangeomba pia twende tuwe nao katika ibada. Sisi tuko radhi sana, hatuchagui, hatubagui. Kwa kweli hatuna matabaka kivyo vyote vile. We do not at any given time, hatuchagui, hatubagui, sisi hatuna mapendeleo. No, you call us, we will come. Hata kama kanisa lako linaonekana vipi, we will still come and embrace you so that we just glorify the name of the Lord together. Mimi naitwa Uncle Mose. Mchungaji George, thank you so very much. We are indeed blessed. Hii ni ibada ya Miale ya Baraka. Tunasonga tena vizuri